Bwana Tosi Iddy Santos toka Rita avujishe zile voice ambazo Rita alikuwa akizungumza na Iddy Santos kuhusiana na Diamond Platnumz, na Iddy Santos akawa anamaliza kweli kweli Zuchu na kudai kuwa Zuchu hawezi kuolewa na Diamond Platnumz na kuzungumza mambo mengi kadha wa kadha. Licha ya mambo mengi sasa kuwa yameongelewa hapo baada ya hizo voice kuwa zimevujishwa na Rita, Iddy Santos alikuwa yuko kimya, hakutaka kuzungumza chochote kile juu ya kile kilichokuwa kikizungumziwa mitandaoni. Sasa leo Iddy Santos bwana kavunjwa kimya, kaweza kuposti picha yake kwenye ukurasa wake wa Instagram na akaambatanisha na huu wimbo.
Kujifananisha na sisi utaumia.
Anasema by the way, huu ni wimbo wa D-Voice, au sio?
Kujifananisha na sisi utaumia.
Kwamba kazi kujifananisha na sisi utaumia.
Si wenzako mitoto ya Mungu utapotea njia.
Kwamba sisi wenzako tuko hapa kwa sababu ya Mungu, so utapotea njia.
Fanani wale wenzako shilingi dola mia mia.
So hatuwezi tukafanana. Wewe mwenzetu shilingi, sisi dola mia mia.
Hatukupe nafasi ya kubalo na sisi utaisikia.
Kwamba tukupe nafasi ya kuenjoy na sisi, hiyo nafasi utaisikia kwenye bomba.
Unajifanya na mapepo, wacha tukutie mabeto.
Wewe si unajifanya na mapepo, wacha tukutie mabeto. By the way, huo ni wimbo ambao Iddy Santos ikaweza kuambatanisha kwenye hii picha ambayo kaweza kuposti kwenye caption. Jamaa hakutaka kuzungumza lolote chochote, bali jamaa akaweka emoji ya kuziba mdomo, kwamba jamaa, mimi nipo kimya jamani, siongei kitu, siongei chochote juu ya hicho ambacho kinaendelea. Jamaa akaweka emoji ya kuziba mdomo. Na Juma Lokole hapa akasema Shemtosi. Juma Lokole mnafiki kweli kweli huyo. Eti Shemtosi. Yakasema kwamba kama sio yeye vile. Test Chocolate akasema anaenda kama Tosi, akacheka kweli kweli. So Test Chocolate pia inavyoonekana ni kwamba amefuatilia huo umbea mwanzo mwisho. Roger Mastori akasema kwamba lile goma la Juma Nature la mtoto Idi. Mose Iyobo akasema kwamba sura yake sasa kama sio yeye. Sura yake sasa kama sio yeye. Watu by the way wamemvaa kweli kweli hapa Iddy Santos. Mose Iyobo anasema sura yake kama sio yeye. Huyu akaja akasema ila Mose. Huyu akaja sasa pia kwamba amefunga ndoa nani kakwambia wendo shemeji. Anasema kwamba amefunga ndoa nani kakwambia wewe ndo shekhe. Hayo ni maneno ya Iddy Santos. Alimwambia Rita baada ya Rita kusema kuwa Diamond Platnumz sasa amefunga ndoa. Tosi akasema kuwa amefunga ndoa nani kakwambia wewe ndo shekhe, hawezi kuoa kitu kama kile. Yeye anasema kwamba Santos mnafiki sana isee. Yeye anasema yeye alikuwepo. Huyu akaja akasema pole mwaya. Sasa kwamba shemeji wa kwanza kuuawa ili iwe fundisho kwa mashemeji wote wanafiki. Shemeji wa kwanza kuuawa ili iwe fundisho kwa mashemeji wote wanafiki. Huyu anasema kwamba chapwe fimbo kabisa aache unafiki. Huyu anasema tumvunje tu miguu ili aache unafiki. Mimi ameniuzi kweli kweli. Maana ukiona kwa mwenzio hivi ujue na kwako yanaendelea hayo hayo. Anasema mashemeji Mungu awaue. Huyu hapa anasema mkome, anasema wewe pale kwani kwamba mkome shemeji. Sasa wewe pale kwani unaona kuna ndoa? Hawa ni watu wasiompenda Zuchu hawa. Mwingine anasema kwamba yeye anaongea alikuwepo, ndoa kipindi nafungwa. Yeye alikuwa tu anamtaka Rita amuombe taratibu. So huyu hapa anasema kuwa Iddy Santos alikuwa anamtaka Rita. So aombe taratibu, kwani yeye alikuwepo kipindi ndoa inafungwa. Uweze ukajua yeye si mdogo wake bwana, inawezekana kuwa alikuwepo. Aba akaja akasema Tosi kama Tosi. Aba process huyo producer. Huyu akaja akasema pia kwamba jamani, Henken ya baridi. Huyu akaja akasema pia kwamba nani huyo Tosi. Huyu anasema twende nikupeleke kwa mumeo huko ila shemeji, kwamba twende nikupeleke kwa mumeo huko ila shemtosi.
Hayo ni maneno ambayo Tosi alimwambia Rita kwamba bwana, wacha twende nikupeleke kwa mumeo huko, acha kuongea ongea sana. Huyu anasema kwamba Iddy Santos mpaka Shemtosi, anasema sio jambo dogo ujue. Iddy Santos mpaka Shemtosi, hilo ndo jibu, ndo jina ambalo Rita alikuwa amemsevu Iddy Santos kwenye simu yake, Shemtosi. Yeye anasema kwamba mjumbe kauawa, waenga waamini, waenga hoi. Yeye anasema kwamba Tosi mzee wa kazi. Yeye anasema kwamba kwamba ayo mwanangu, kuna demu namtaka ila yeye ananizingua, nikupe namba unipangie kuadi wa taifa. By the way, alikuwa anamaanisha kwamba haya mwanangu, kuna demu namtaka lakini ananizingua, nikupe namba unipangie. Huyu akaja sasa pia kwamba ila wewe ulivyo mkavu hapo, kama sio wewe unatumwagwa kwa Rita na Diamond Platnumz. Huyu anasema kwamba uwezi hata jua. Yasa kwamba mwingine akasema eti sura kama sijui nini. Huyu akaja akasema mbea wa taifa kwenye moja na mbili. Huyu anasema kwamba alivyo mkavu sasa hapo kama sio yeye. Shemo wa kwanza kujitoa kama chambo 2026. Huyu anasema ndoa gani wewe ulimuona nani pale? Huyu akaja akasema kuwa Tosi kama Tosi, mtoto Idi rafiki yake Edison Maziwa. Huyu akaja akasema kwamba ukimwangalia utafikiri ni mtu vile, kumbe yanasema kwamba kwenye maisha yenu baadaye, baada ya Mungu anayefuata ni kwamba kwenye maisha yenu baada ya Mungu anayefuata kuogopwa ni shemeji. Yakasema kwamba sura kama huyu akasema pia kwamba Shemtosi Shemtosi, shemeji la dunia. Huyu anasema kwamba Simba anakukubali sana, anakurusha kama mdogo wake, ukaseti mambo, sema umetisha sana mwanangu. Huyu akaja sasa pia kwamba ndo unaolewa, hujawaona ndugu wote wa umeo, alafu umeshaolewa ndio unamkuta Tosi ni mdogo wake na mumeo, utafanyaje? Yakasa pia kwamba shemeji kama shemeji, shemeji wa kwanza kuuawa, utakuwa wewe, au utakuwa wewe ili uwe fundisho kwa wengine.